Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda jinsi alivyo. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Ni kweli alitendewa, napenda jinsi alivyo. Ni kweli imefikia, napenda jinsi alivyo. Niachieni nusu mutu, nusu mutu. Niachieni nusu mutu, nusu mutu. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Nusu moto, nampenda jinsi alivyo, nampenda huwezi zuia, napenda penzi lake. Inaweza kuwa shida sana kumpenda mtu usiyemjua, afu watu uliishi nao sana wakashindwa kukuelewa. Ili penzi milinanigusa, nusu mtu nampenda sana, huwezi zuia penzi langu hata ushindwe kunielewa.
Malikia, ninayo furaha kubwa kwa kazi ambayo ulionipatia. Nimeshaanza pata mwongozo. Nilipokwenda duniani, nilikutana na dadake ya Tambwe wakielekea kutafuta dawa ambayo mganga aliyowaagiza.
Sawata, hivi unajua kwamba wakipata dawa hiyo mwili wa Tambwe unaweza kapotea kwenye jimbo la Alkipo. Hatimaye tutakosa nafsi yake ili kuitumia kwenye malengo yetu.
Hapana, sijawakubalia, lakini nina mashaka na yule kijana.
Mimi ndo malkia wa majini na hakuna jambo linaweza kutushinda. Nitakupa dawa nyingine ili kutimiza malengo yetu.
Nitashukuru sana mkuu. Najivunia kuwa na wewe. Natamani niwe mwenye nguvu zaidi ili nisiwe na feli kwenye kazi zako.
Nafurahi kusikia hivyo, na ndio maana najivunia kuwa na mtu kama wewe hapa kwenye jimbo langu.
Habari yako?
Salama.
Ujambo?
Sijambo.
Nimemkuta dada yake ya Tambwe.
Na mimi nimekuja kumtafuta sijamkuta.
Oh. Wewe si Benjamin?
Ndiyo, kwa unanifahamu?
Ah, kawaida. Vipi tunaweza tukakaa kidogo tukaongea ili kuwasubiria?
Ah, haina shida kwa maana na mimi nataka niwasubirie.
Sawa, tunaweza tukakaa.
Yaani niko na shida sana ya dadake ya Tambwe, alafu nikimkosa nitasikitika sana.
Kama gisi unavyoongea, inaonekana na shida naye sana, lakini sijui gisi naweza nikakusaidia.
Ikiwa utakubali, una uwezo wa kunisaidia.
Kivipi?
Kuna siku nilikutana na dadake ya Tambwe wakiwa kwa wanahangaika kutafuta mwili wa Tambwe. Nikawa nimewaziwia, nikamwambia kuwa nitawapa msaada. Lakini kuna maswali mawili yamenileta hapa, na nikiyapatia majibu naweza nikapata mwanga.
Mbona kama sijakuelewa? Kwani unaweza kutusaidia kupata mwili wa Tambwe?
Ikiwa hayo maswali nitayapatia majibu, basi nina uwezo wa kuwasaidia.
Haya, naweza nikajaribisha kujibu hayo maswali ili tupate msaada.
Sawa, kwenye hayo maswali, swali la kwanza naweza nikakuuliza kwamba je, Tambwe alikuwa anapendana kweli na Kinigi? Na swali la pili, ni sehemu gani ambayo babu yake aliyempea urithi?
Swali la kwanza, Tambwe kabisa hawakupendana na Kinigi kwa sababu Kinigi hakumpa Tambwe nafasi. Na swali la pili ni ngumu sana, maana hata dada yake ajui ni wapi ambapo Tambwe amepewa urithi.
Nimeridhika na swali la kwanza, lakini la pili ila nina imani unaweza kuwa unafahamu ni sehemu gani Tambwe alikuwa akipenda kupatembelea sana.
Sawa, nitakupeleka, lakini kwa swali la pili sina uhakika kabisa.
Sawa, kesho asubuhi nitakuja kukuchukua ili tuende ukanionyeshe.
Haya, haina shida.
Asante, nafurahi kukutana na wewe, lakini naomba haya mambo yabaki kuwa siri yetu.
Haina shida.
Asia, vipi hali?
Fresh.
Wazima?
Wazima.
Nakuona nyumbani wazima hapo.
Wazima.
Naona nafajia fajia nini.
Ndio anafanya usafi.
Sawa, natokea shambani nilikuwa sema nikupitie tu nikusabai niendelee.
Oh, nashukuru sana.
Sawa, tazidi.
Afu Kefa, nimekumbuka kitu. Vipi kuhusu Tambwe?
Kuhusu Tambwe. Habari ya Tambwe inatisha hapa kijijini. Wewe mwenyewe unajua. Ila kitu kimoja ndio nakwambia, kivyangu mimi sio kama inatisha. Hivi haujui kama Tambwe alikuwa anapendana na Kinigi?
Ndiyo, najua ina.
Na isitoshi familia yote ya Kinigi walikuwa ni wachawi.
Ni kweli, lakini
Lakini nini? Yaani mimi namaanisha kama Kinigi anajua kwenye mwili wa Tambwe upo. Na kitu kingine nikwambie, mimi ndahakikisha namsaidia dada yake ya Tambwe kupata mwili wa Tambwe.
Hapo kweli na mimi nakusupport. Maana hata Tambwe amekuwa rafiki zetu toka shuleni. Si unajua ina?
Najua sana alikuwa kijana yani mchekeshaji tena kujituma sana, na ndio maana mimi ndamsaidia dada yake ya Tambwe.
Sawa, ina uwe makini sana na Kinigi.
Acha na Kinigi, mtamwogopa Kinigi mpaka wapi mwe?
Sawa.
Haya, kwa hili.
Nashukuru.
Samahani.
Arida, njoo ikae hapa tuongee.
Haya kaka.
Arida, nataka kila swali ndakuuliza unijibu. Sawa? Niambie Arida, hizi siku natembea na mwanaume gani hapa kijijini?
Maswali gani tena kaka?
Usiniogopei. Niambie ni mwanaume gani unatembea naye hapa kijijini?
Sasa hivi unavitoa wapi lakini? Mbona mimi sikuelewi?
Arida. Arida dadangu.
Ndio nakusikia.
Hiki kijiji kimebadilika sana. Tena sana. Sio kama kile kijiji cha zamani. Hapana. Yaani hiki kijiji kinafikia sehemu mtu akifa tunaukosa na mwili wake. Siku zilizokwisha Tambwe amefariki, hadi mpaka sasa mwili wake tumeukosa. Mwili wa Tambwe umepotea sababu ya Kinigi. Na inasikilika kama mwanaume unatembea naye anatoka ukoo wa kina Kinigi. Niambie dadangu, unataka na we mwili wako ni ukose kama mwili wa Tambwe? Eh?
Mbona sikuelewi?
Hapana, sikuelewi. Nakuuliza wewe.
Sasa kaka nimefanya nini lakini?
Hapana, umefanya nini? Mwanaume ambaye anakufukuzia anatoka katika familia ya Kinigi. Sio kweli?
Samahani kaka, nilikuwa najiwazia nikuambishe ukweli lakini kakataa. Ila yule mwanaume siku mbili tatu hivyo alikuwa ananifukuzia, lakini sijampatia jibu lolote lile. Samahani, na sitamkubalia kweli.
Sawa, ila usikiliza. Huyo mwanaume simtaki hapa. Unanielewa? Simtaki wala hata siku moja nikikutana mnasimama naye. Utalisikia jiji. Unanielewa?
Sawa kaka, utafanya kitu unavyopenda.
Sawa, kafanya shughuli zako.
Haya.
Ah, poa Asia, za masiku.
Benjamin, mambo? Nzuri tu. Tumepoteana sana.
Mimi nipo tu, shughuli zinanifunga sana siku hizi.
Kwanza nimekumbuka, vipi kuhusu mwili wa Tambwe? Mpaka sasa hakuna lolote lile.
Kuhusu mwili wa Tambwe, tumepata mtu ambaye anaweza kutusaidia kupata mwili wa Tambwe.
Mmepata mtu? Unajua nini Benjamin? Inapaswa muwe makini sana kuhusikana na hili swala. Maana kuna watu ambao wananifuatilia sana kuliko sisi. Na hao watu ukitaka kuwajua, wao wanatujua sisi, ila sisi hatuwafahamu. Kuweni makini sana. Sijui kama unanielewa hilo.
Naanza kuelewa jambo. Na inabidi tuwe makini kabisa kwa swala.
Ndio.
Basi acha mimi niondoke kwa maana naona mvua inakuja.
Ya, mvua ni nyingi sana. Kuweni tu makini kwa hilo swala.
Ah,
Na nawaambia kuweni makini.
asante.
Tambwe,
Wewe ni nani umeniona?
habari yako kwanza?
Salama.
Mbona unaonekana una mawazo sana?
Hadi sasa najitafuta, nashindwa kujielewa.
Ni vigumu kujielewa kwa sasa hivi. Ni vigumu sana kujielewa. Ni vyema ukaungana na mimi, kwa sababu hapa ulipo sio ile dunia uliyoizoea. Hii ni sehemu nyingine kabisa, tofauti na huko ulikotokea. Huu ni ulimwengu wa watu walio hai. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuona zaidi yangu mimi.
Kwanza unaitwa nani? Ndiyo maana sisi binadamu ambao tuliokufa hatuna mawasiliano wote na viumbe vilio hai. Kwani sasa na kwa sasa tunaishi maisha gani?
Ndio maana nikakwambia uungane na mimi, kwa sababu huko ulikotokea duniani kwa kuna vita kubwa sana na binadamu. Licha ya binadamu, kuna mambo mengi sana uliokuwa huko nyuma huyajui. Kwa hiyo ni vema tu ukaungana na mimi ili uweze kujua chanzo cha wewe kuwepo hapa.
Na kwa nini Mungu anashindwa kuchukua nafsi za binadamu baada ya kifo?
Tambwe, una maswali ambayo hata wewe mwenyewe una jibu lake haraka haraka. Ni vigumu sana Mungu kuchukua nafsi yako au nafsi zetu, kwa sababu huko tulikotoka hatujatoka kwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa umalize safari yako uliyoianza bila kuuliza maswali mengi. Ndio maana mpaka saa hizi unaona nafsi zetu zinahangaika. Hakuna mtu anayekuona hapa zaidi yangu, na wala hakuna mtu atakayeweza kusikia sauti yako hapa, mtu yoyote, hata upige kelele. Unaonaje tukaungana? Na kuhusu jina langu lisikupe tabu sana Tambwe. Kwa sasa hivi hapa mimi, wewe, hakuna anaye shida ya jina la mtu.
Hata kama nimekuuliza jina lako ukashindwa kuniambia, lakini naomba nikufuate ili kutaka kujua mwili wangu uko wapi, kwa sababu kumbukumbu yangu ya mwisho nakumbuka nilikuwa nikielekea sehemu, lakini aliyojiri sikujua. Na baada ya hapo ndipo nilianza kumuita kila mtu. Watu walishindwa kabisa kunisikia. Maelezo yako yameanza kunipa fahamu. Nipo tayari kuungana na wewe ikiwa nafsi yako ipo salama na usafi.
Tambwe, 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 Tambwe. Tambwe, Tambwe, Tambwe. Umechagua vema sana kuungana na mimi, kwa sababu mimi ndiye nitakayekuonyesha mfumo wako wote mpaka hapa ulipo umefika vipi. Sasa kumbe tunaweza tukaongozana kidogo. Unapaonaje kwanza huko? Hii hali unaionaje? Wewe ni nani na umepata wapi ujasiri wa kuniona? Na hapo ulipo unaniona?
Mimi ni malkia wa majini na nina uwezo wa kuona kilicho hai na kisicho hai. Kwa taarifa yako na kuonya, kaa mbali na nafsi ya Tambwe, maana unavohanyahanya naona kama vile unahitaji kurudishwa kaburini. Ole wako.
Na ukirudi tena ujuaji wa kujifanya kila kitu unajua, utajutia nafsi yako na utapotea mazima mazima, bila hautaonekanaga tena. Ole wako usipofanya hivyo, utaikuta nafsi yako kaburi.
Sawa Malikia, nimekuelewa. Nitayafuata na nitatekeleza kile unachoniambia.
Safi sana. Muda si kidogo na kupeleka kwenye jini.
Malikia, sasa hivi mambo yalishaharibika. Walishatambua kwamba mwili wa Tambwe unatafutiwa na majimbo.
Sawata, yote hayo nimeshayafahamu. Kumbuka kwamba mimi ni malkia wa majini. Hutakiwi kuogopa na kitu chochote. Sasa hivi nimeonana na nafsi ya Anabella, na yeye ndiye anaificha nafsi ya Tambwe. Unachotakiwa kutafuta kwa sasa hivi ni mwili wa Tambwe tu, alafu nafsi yake niachie mimi.
Sawa Malikia uliotukuka.
Nenda kuandae dawa.
Sawa. Habari yako dada?
Salama.
Najua unifahamu na nimekuja kukuonya kwa sababu we ni mwanamke ambaye unataka kujifanya kama unajua mambo mengi sana kwenye kijiji hiki kuliko waliotangulia.
Lakini dada, samahani, umesema kwamba mimi sikufahamu, na mimi pia labda unaweza ukakuwa unanifahamu na mimi sikufahamu. Sasa mbona kuja na maneno makali?
Najua huwezi ukanifahamu, ila utakuja kunitambua kwa kauli zangu mimi.
Sawa.